Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kifungu cha 11 ambacho kina introduce kifungu kipya cha 8C, ukishuka nayo paka 3, a political party which fails to comply na inaendelea. Kifungu hiki inaangukia kwenye vile vifungu ambavyo tulikubaliana kwenye kamati kwamba ni unconstitutional. Sasa nadhani serikali ilisahau kukifuta kwa sababu vyote vinavyofanana na hiki kwenye mswada vilifutwa. Nilikuwa naomba nipate maelezo ya serikali kuhusiana na hiyo 8C3 tafadhali.
Ni kweli kulikuwa na makubaliano haya? Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali,
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza hatufahamu juu ya makubaliano hayo, lakini jambo la pili, Mheshimiwa Zitto angelisaidia Bunge kwa kueleza hiyo unconstitutionality iko wapi.
nakuruhusu kwa vile ni jambo unalotaja linahusu katiba, nakupa nafasi.
Ndiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mjadala wa kamati tulisema kwamba vifungu vyote ambavyo vinaenda kinyume na vifungu vya katiba viondolewe, na moja ya principle ni kwamba vifungu vyote ambavyo vinahusiana na suspension na kadhalika viweze kutoka. 20. Sasa ukitazama kifungu cha katiba cha 20 ukisoma chote kile, na maeneo mengi sana tulifanya reference kwa kifungu cha 20, na ukisoma hiki kifungu cha 8C kwamba chama kinaweza kuwa suspended, msingi hasa ni kwamba katiba haiprovide suspension, na ndio maana vifungu vyote ambavyo vinahusiana na suspension vyote, na wajumbe wa kamati watakumbuka, tumevifuta kwenye huu mswada, na jedwali la marekebisho ambayo serikali imelileta imevifuta vifungu vyote hivyo, na mwenyekiti wa kamati anaweza akaulizwa na akaweza kuconfirm hapa. Reference ni ibara ya 20 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa na hii serikali ilisahau tu kwa sababu vifungu vilivyokuwa vinafuta ni vingi, kwa wakubali tu na hiki pia waweze kukifuta kama hivyo vingine pia.
Jamani, hata wajumbe wa kamati wenyewe si lazima awe mwenyekiti au nani. Hiki kinachosemwa kwamba mlikubaliana kipo.
Just mwenyekiti, Mheshimiwa Spika.
Mwenyekiti wa kamati amesimama.
Mheshimiwa Spika, yale maeneo ambayo tulikubaliana serikali ilifanya marekebisho, na katika eneo hili la 8C kamati ili overlook, hatukuliona eneo hili kwa kina. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba kamati na serikali sote hatukuliangalia eneo hili, na kwa sababu tayari imeshafanywa ufafanuzi, tunaafikiana na mapendekezo ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, just information.
Mheshimiwa Bashe,
Mheshimiwa Mwenyekiti, just a point of information. Ukisoma taarifa ya kamati page 36 ina specify hilo jambo, kufuta ibara ya 12 ibara ya pili ndogo F mpaka G ifutwe kwa kuwa maudhui ya kifungu hiki.
subiri kidogo, maana kina Selasini sijui nani wamesimama, kina Lema sijui kina nani, kuna nini jamani? Kwa nini tusikae chini tuende pamoja? Anza tena Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya kamati kifungu hiki kimekuwa mentioned kabisa, na peji namba 36 ya taarifa ya kamati inasema ibara ya 12 subsection 2 FG ifutwe kwa kuwa maudhui ya kifungu hiki hayaendani na maudhui ya ibara ya 20 clause 2 ya katiba ya nchi yetu. Kwa nitaka tu nitoe taarifa hii kwa sababu hili jambo limekuwemo. Inawezekana ni kweli serikali imeoverlook.
Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani Mheshimiwa Bashe sasa anatutoa kabisa. Hicho anachokizungumza Mheshimiwa Bashe sicho hiki ambacho, hicho ni kingine kabisa, sicho hiki ambacho tunacho sasa hivi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ameliweka vizuri sana. Mambo haya yanayozungumzia katiba, custodian wa kusimamia kuona uvunjifu ama kuto kuwepo kwa uvunjifu wa katiba ni Attorney General ndani ya serikali. Na baada ya Attorney General kupitia kifungu hiki, na amekitolea maelezo ya kina hapa ndani ya Bunge kwamba hiki kifungu hakivunji katiba, Hayo ni maelezo yaliyotolewa na Attorney General wakati akijibu maswali ndani ya bunge leo kabla hatujaingia kwenye hoja ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Tuendelee katibu.
Mheshimiwa Spika,
Mwenyekiti, Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mwenyekiti tafadhali.
Mheshimiwa Zitto, naomba tumeshafanya maamuzi, Tuendelee katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu.
Wewe endelea, taja tu.
Mwenyekiti umechangia
Kifungu cha 12 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha nini Upendo?
12 hicho. 12, yes.
Nimekuwa nasema
Asante. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka pia kuzungumzia kifungu hicho cha 12 ambacho Mheshimiwa Bashe alikwisha kianza kwa kuongelea tulipokuwa tunazungumzia 11. Sasa mimi naomba nikizungumzia sasa kwenye 12. Tulikubaliana kwenye kamati kwamba kifungu F na kifungu G vifutwe kwa sababu haviendani na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara hiyo ya 20. Na kigezo ambacho kipo ni kwamba kama tunahitaji hiyo F na G iwepo, basi marekebisho ilibidi yafanyike awali katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa sababu haya mabadiliko hayako huko, basi hatuwezi tukaweka katika sheria hii hiyo F na G kwenye hiyo sehemu ya 12.
umeeleweka, nami nimeeleweka.
Asante.
Wanadai kwamba mlikubaliana mliokuwepo huko.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwanasheria Mkuu wa serikali, tafadhali. Ulishaeleweka mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 12 F kinazungumza mambo ya any party that allows its leaders and members to utter or use obscene language, vindictive, defamatory or inciting words na kadhalika. Na pia G, it uses or accepts the use of or advocates for the use of religion or religious organizations to further its objectives. Cha F, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilieleza vizuri ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza iko wazi, inamtaka kila mtu kuzingatia sheria za nchi hii, na tukasema kwamba haya yote yaliyozungumzwa hapa yamewekwa pia kwenye sheria nyingine zikiwemo sheria za makosa ya jinai. Kwa hiyo hakuna unconstitutionality hapa. Tukienda G, hiki kifungu kinabebwa na ibara ya 20 ibara ndogo ya pili. Ukienda kwenye ibara ya katiba, ibara ya 20 ibara ndogo ya pili imebeba mambo hayo hayo. Kwa hiyo hakuna unconstitutionality.
Na mimi nitaka kushangaa sana. Upendo, nakupa nafasi ya upendeleo, ehe.
Asante. Asante Mheshimiwa
Hebu halalisha unachotaka kusema.
Be? Sawa. Mheshimiwa Spika, kitu ambacho ningependa kusema kwenye hili swala, tunachoongelea hapa ni kuhusu swala la vyama vya siasa na sio kwa maana ya ibara hiyo. Kwa hiyo tunachoongelea, kama tunatunga sheria ya kuhusu vyama vya siasa, kipengele tunachokiangalia kwenye katiba ni ibara ya 20, hicho kipengele cha pili, na mambo ambayo kimetaja ambayo kinazuia vyama vya siasa kufanya. Sasa kama kwenye hicho kipengele cha katiba hakijataja haya maneno ambayo yako kwenye F na G, hatuna ulazima sasa wa kutunga sheria ambayo inaonesha vitu ambavyo ibara hiyo ya 20 sehemu ya pili haijataja. Kwa hiyo lakini kuna sheria za nchi ambazo zinazungumzia, ndio maana watu sasa hivi wanaoongea maneno mabaya wanatukana, wanapelekwa mahakamani kwa sababu kuna sheria hiyo. Lakini hatuwezi tukaifanya hiyo kama ikawa sehemu ya chama cha siasa, kwa sababu hii ni sehemu ya uwajibishaji kwa chama cha siasa. Lakini kama ni watu kwa maana ya lugha ambazo au mtu anavunja sheria, kuna sheria ambazo tunawapeleka mahakamani katika makosa mbalimbali.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Asante sana, nafasi imeshaisha dakika zako.
Na Mheshimiwa Spika, na niseme tu kwamba hili swala lilifanyika kwa Kwa maelezo mengi sana kwenye kamati, na tulikubaliana kwa ujumla, na Mheshimiwa Chenge akiwa ndio kiongozi wetu mkuu, tulipata mwongozo mzuri sana katika hili swala na tulikubaliana kimsingi kama kamati, na serikali ikatuletea jedwali hili hapa. Hili la serikali, sio la kamati. Serikali ikikubali kwamba imekubali kufuta F na G. Sasa leo Mheshimiwa Spika, itakuwa ni swala la kushangaza.
Liko wapi hilo jedwali?
Ila hapa, ila hapa, ila hapa.
Hebu leteni wale watu wangu.
Ila hapa. Mheshimiwa Spika, ni ukurasa wa 22.
Wahini basi na nyinyi mwe mnatawanyika, mnakaa mahali pamoja wote.
Si ndio jedwali la kamati, lakini limetoka kwa serikali. Yes. Ila hapa.
Mpe Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Bashe, ulikuwa unaongelea hapa kwenye 12, hebu rudia tena sasa.
Ukurasa wa 22, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisoma taarifa ya kamati ambayo aliisoma mwenyekiti kwamba katika peji namba 36 ya taarifa ya kamati inasema hivi, na nukuu, ibara ya 12 ibara ndogo ya pili F na G ifutwe kwa kuwa maudhui ya kifungu hiki hayaendani na maudhui ya ibara ya 20 ibara ndogo ya pili ya katiba ya nchi.
Unajua ndio ile nilikuwa nasema mwenyekiti wa kamati kwamba mkija hapa kamati na serikali kidogo mnatufanya bunge zima tu tukose namna ya kwenda. Au basi mwenyekiti unakumbuka maana hotuba yako hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, misingi ya kanuni ya 84 kanuni ndogo ya 3 inaitaka kamati kuishauri serikali na kukubaliana baadhi ya hoja. Kwa hiyo inawezekana tulishauri serikali ikaona kwamba hakuna msingi wa mashauriano tuliyoyatoa. Kanuni inaruhusu serikali kuendelea na utaratibu uliokuwepo.
Mheshimiwa Spika, jedwali hili hapo na serikali ilileta kwenye kamati na wote tukaridhia. Huo ni uongo sasa Mchengerwa, huo ni uongo.
Mheshimiwa Spika.
Naomba sana tusikilizane kwa sababu fujo hazisaidii chochote. No. No.
Kamati ni bunge, Mheshimiwa Spika, kamati ni bunge.
Mkianza kwenda kwenye fujo haisaidii. Tupeane nafasi. Mta lose track ya jambo ambalo labda ni muhimu kwa sababu tu ya kukosekana kwa nidhamu.
Sasa nataka.
Ni jambo ambalo si sawa. Mwenyekiti malizia au kumemaliza?
Huo ndio msingi wa mijadala, Mheshimiwa Spika. Ukiangalia kanuni ya 84 kanuni ndogo ya 3 inaitaka kamati kuishauri tu serikali. Kwa hiyo sisi tumeishia katika kushauri, na ushauri huu upo kwa mujibu wa maandiko ambayo Mheshimiwa Spika yamewasilishwa mbele ya bunge lako tukufu. Kwa hiyo jukumu la kukubali au kukataa ni jukumu la serikali, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaafikiana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zitto kwa dakika 3 tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwepo kwenye kamati ya Mheshimiwa Mchengerwa. Mambo ambayo kamati iliyapendekeza yalikwenda serikalini. Waziri akaja na jedwali ambalo linaeleza maoni, ushauri wa kamati na mambo ambayo serikali imekubaliana na kamati. Ndio hilo ambalo umeletewa hapo mbele. Na taarifa hii ukiisoma, ibara zote za taarifa hii zimeleta yale mambo ambayo kamati na serikali wamekubaliana. Humu hamna controversy. Problem ni kwamba schedule of amendment imekuja tofauti na yale mambo ambayo yamekubaliwa ndani ya kamati. Na ndio maana kila jambo tunakupa na reference ya hotuba ya kamati kwamba hiki tumekubaliana. Naomba tutoe hapo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lukuvi, alafu tunarudi kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri Lukuvi.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa na kuja kwenye misingi ya uendeshaji tu. Kwa kawaida na siku zote haijawahi kutokea kwamba maoni ya kamati yakawa ni uamuzi. Maoni ya kamati, na haijawahi kutokea humu ndani kwamba maoni ya kamati yakawa ndiyo maoni ya serikali.
Mara nyingi wajumbe wa kamati wanaweza wakapendekeza, pamoja na kwamba serikali iko ndani, wanaweza wakapendekeza mengi yote, na baadaye serikali ikachambua ikaleta maoni, tukaja kubishana. Vinginevyo sasa kungekuwa na maoni ya pande mbili ya nini? Kwa hiyo mimi nafikiri ndio maana mwenyekiti, kitabu hiki kimeandikwa maoni, sio uamuzi.
Taarifa. Mwenyekiti.
Mimi nakwenda kwenye misingi tu. Haya ni maoni, yanaweza kuwa yalisemwa, lakini serikali imedigest, imeona sio sahihi.
Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo haya ni maoni.
Mwenyekiti, taarifa.
Tafadhali naomba sana twende kwa, nimetoa zaidi ya hata ambacho kina kwa kawaida inaruhusiwa. Kwa hiyo tumsikize Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna taarifa ya kamati. Tuna jedwali la serikali ndani ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali linarudi serikalini, na linaporudi serikalini linakwenda kuandika jedwali la marekebisho ya mswada. Mheshimiwa Spika, unaporudi kuandika jedwali la marekebisho, custodian anayetunza katiba ya nchi ndani ya serikali ni AG. Na AG ameshatuambia serikalini kwamba kifungu hiki hakivunji katiba, na amekizungumza wakati anazungumza hapo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi sasa wa jedwali hili kuja hivi lilivyo ni mwongozo unaotolewa na mwanasheria mkuu wa serikali, na amesema jambo hili toka mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ndivyo ilivyo.
Spika.
Tunavuka sasa, waziri ameshamaliza, tufanye maamuzi.
Ndio. Kifungu cha 12 kinarekebishiwa na marekebisho.
Mheshimiwa Spika.
Kifungu cha 12 na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Hapana.
Kifungu cha 13 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 13 na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 14 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 14 na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 15 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Anatropia.
Kifungu cha 15 Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaondoa maoni yao.
Kifungu cha 15 na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 16.
Kifungu cha 16 kinafikiwa.
Kifungu cha 17 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 17 na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 18.
Kifungu cha 18 kinafikiwa.
Kifungu cha 19.
Kifungu cha 19 kinafikiwa.
Kifungu cha 20.
Kifungu cha 20 kinafikiwa.
Kifungu kipya cha 21.
Kifungu kipya cha 21 kinafikiwa.
Kifungu cha 21 kilichopo kwenye mswada.
Kifungu cha 21 cha kwenye mswada kinafikiwa.
Kifungu cha 22.
Kifungu cha 22 kinafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu cha 23 kinafikiwa.
Kifungu cha 24 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 24 na marekebisho ya serikali kinafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu cha 25 kinafikiwa.
Kifungu cha 26 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 26 Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ni moja ya kifungu ambacho wajumbe wa kamati wamekubaliana, serikali ikakiri kwamba imekubali. Schedule of amendment iliyotoka jana ikaonekana saa 6 mchana ikaonekana kwamba wamekubali, na naomba nifanye reference ya hotuba ya mwenyekiti wa kamati ukurasa wa 40. Ibara ya 26(2) ifutwe kwa kuwa kifungu hiki hakina mantiki, kwa kuzingatia kuwa msajili alishajihakiki kuhusu taarifa za chama husika kabla ya kutoa usajili wa kudumu. Aidha, masharti haya sio sehemu ya masharti yaliyoainishwa katika ibara ya 22 ya katiba ya nchi. Na wakati tumezungumza hoja hii, Mheshimiwa Spika, na wewe ulisisitiza hapa wajumbe wanaofuata waje kujibu. Mheshimiwa Ngeleja akaja kujibu akasema tutazame schedule of amendment, jambo hilo limekuwa taken into consideration. Mwenyekiti, jambo hilo haliko taken into consideration, halipo. Naomba nipate maelezo ya waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Zitto Kabwe, ni wazi kwamba endapo mtu yoyote atatoa taarifa ya uongo ya kugushi kwa lengo la kumuinduce mtu mwingine kufanya maamuzi, yale maamuzi ya huyo mtu sio maamuzi huria. Wanasheria wanasema sio free consent. Pale itakapotambulika kwamba maamuzi haya yalipatikana kwa ulaghai, ndipo hapo hapo uhalali wa maamuzi yale unafutika. Hii ni kanuni ya kisheria. Kwa hiyo katika usajili pia, endapo chama, ukirudi kwenye ibara ya 20 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endapo yale maelezo yote chama kiligushi, kilifanya ulaghai, pale itakapojulikana kwamba huu ni ulaghai, uhalali wake unafutwa kwa sababu ile ni fraud. Sasa huwezi ukasema kwa sababu mtu amemdanganya msajili leo, kesho msajili amegundua, basi asirekebishe kwa sababu alidanganywa jana. Haitawezekana. Kwa hiyo hii iko sahihi mheshimiwa.
Labda niseme neno moja kwa wajumbe wa kamati ya Katiba na Sheria. Ninyi mnatuvuruga. Mnatuvuruga kabisa. Kamati mnapokuja tofauti na serikali, tena kwa kuandika humu ndani, maanake ni kwamba serikali, natumia tu maneno yale ya kienyeji, serikali imekuwa kiburi kule ndani kwa jambo la msingi. Kwa hiyo mnapotuandikia hapa, mnatuletea jambo ambalo mnapendekeza kama wajumbe wa kamati. Kwa kawaida yetu ya bunge, mnataka sisi tuwaunge nyinyi mkono dhidi ya serikali ambayo haikuwasikiliza kule. Sasa mnayaandika ya nini? Kwa hiyo wakati mwingine mjitahidi kuandika vitu ambavyo vina msingi. Sio mnatushawishi kama kamati, maanake nyinyi ndio bunge letu dogo kule. Alafu mkija huku tena inakuwa tabu sasa. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyokuwa imeandikwa kwenye shedo yetu, na sisi tunaomba bunge lako tukufu lipitishe hiyo shedo kama ilivyoandikwa. Na tunasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Unaweza ukakuta mazingira ambayo labda wakati chama kinapoenda kufanya usajili, labda desk officer atakayeshughulikia usajili wa chama hicho hapo, labda akakutana na mazingira ambayo chama kikamkorapti, usajili ukapatikana. Baada ya hapo jambo hilo likaonekana limefanywa in a fraud manner. Sasa utaacha tu kwa sababu chama kilishasajiliwa? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na huo ndio msingi wa hii hoja ambao unajitokeza hapa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje. Yaani mimi nimewaeleweni vizuri kabisa. Sasa ninachoshangaa kwa nini kamati inatushawishi sisi? Kifungu hicho kinaafikiwa? Asante, tuendelee katibu.
Kifungu cha 27 kimefutwa na serikali.
Kifungu cha 27 kimefutwa.
Kifungu cha 28
Kifungu cha 28 kinaafikiwa.